Na mpenzi mtazamaji, chama cha kitaifa cha wazalishaji wa Kenya ukipenda KAM kiliwasilisha shehena ya vyakula mbalimbali kwa serikali ya kaunti ya Machakos kikilenga maelfu ya familia ambazo zimeathiriwa na mafuriko. Mwenyekiti wa chama hicho Dhiraj Vekaria, ambaye aliandamana na maafisa kadhaa, aliwasilisha shehena hiyo katika ofisi ya gavana Wavinya Ndeti na kupokelewa na mkuu wa wafanyikazi wa kaunti ya Machakos Lawrence Nangovi. Kulingana na Dhiraj, chama hicho kitachangia jumla ya shilingi milioni 5.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule za msingi au chekechea ECDE, huku sasa ikibainika kuwa idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko katika kaunti ya Machakos imefikia watu 22. Angalau familia 15,000 zimehamishwa kutoka kwa makazi yao na kaya 25,000 zikiathirika. Baadhi ya madarasa ya shule za chekechea, madarasa 23 katika kaunti ndogo mbalimbali katika kaunti ya Machakos yameharibiwa kabisa na mafuriko. Nazo taasisi zilizoathiriwa zinakabiliwa na shida kubwa kabla ya kufunguliwa kwa shule, barabara zikiharibiwa pia.
We are here today at the White House to hand over some foodstuffs. We have managed to collect about 400 units in total, costing about 700,000 Kenya shillings. And this is just probably the beginning as we see what is happening on the ground. We are here to assist as the quarry sector of Machakos to each and every person where possible, so that they're not very heavily affected in terms of what has happened after the floods.
I thank the Kenya Association of Manufacturers, Lower Eastern Chapter, for coming through to assist the flood victims in their small way. On behalf of the Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, we are sincerely grateful. Machakos County continues to experience severe flooding due to the ongoing heavy rains reported in most parts of the country. The tally of the residents killed as a result of the flooding currently stands at 22 people. At least 15,000 families have been displaced from their homes and up to 25,000 households affected. Some 23 ECD classrooms in various sub-counties have completely been destroyed by the floodings. We have children who are actually supposed to be going back to schools, and you hear we have lost like 23 classrooms. And as I stand here, I want to appreciate Mr. Rao, one of you who actually has promised today is going to do 3 classrooms for ECD at a cost of 5.1 million shillings. Mr. Rao, again, he has sent, we are going to receive a donation of 1,200 bags of maize flour to go along with what you have brought here.